Okay, kutokea katika viwanja hivi vya Gwambina, zamani wanasema ni TTC. Mimi ni James Mapunda wa LTV. Kulikuwa kuna mechi leo kati ya Fantuz pamoja na Ngome FC. Niko na kocha wa Fantuz wanamuita Hussein Mpogole. Bwana Hussein Mpogole, mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa kocha lakini?
Niko vizuri, niko vizuri.
Mbona kama huna furaha?
Matokeo niliyoyatarajia sijayapata, japo sijafungwa, lakini naamini nitakuja vizuri zaidi baadaye.
Okay, tumepata kuona timu yako ikicheza vizuri katika kipindi cha kwanza. Lakini mlikuwa mnashindwa kuunganisha timu, yani timu ilikuwa inashindwa kuunganika kutokea eneo la kati kwenda mbele, yani kutoka eneo la kati kwenda kwenye ushambuliaji. Tatizo ni nini?
Ni sahihi na nikiri kuwa hicho kitu ni kipo na mimi nimekiona. Nadhani hatujafanya mazoezi muda mrefu, kwa hiyo bado tunaendelea kuunganisha pattern. Kwa hiyo tumeshaunganisha pattern ya ulinzi na idara ya kiungo, kwa hiyo tunaenda kuunganisha idara ya ushambuliaji.
Okay, nimeona fitness ya wachezaji kwa dakika, naona leo mechi ya leo mmecheza dakika 120. Nimeona fitness ya wachezaji sasa katika kipindi kile cha pili haikuwa nzuri sana, kwa sababu niliona walianza kukata moto baadaye mpaka ikasababisha Ngome wakapata kurudisha goli na walitawala mchezo kipindi cha pili sana. Sasa mwishoni mwishoni, nadhani wewe mwenyewe hilo ulipata kuliona, waliutawala mchezo kwa kiasi kikubwa. Na yani, kwa nini mnaonekana hampo fiti kwa dakika zote hizo?
Kama nilivyozungumza awali, ufinyu wa mazoezi unapelekea fitness level kuwa down, na pia dakika za mwisho opponent kudominate. Obvious, ukiwa huna mazoezi ya kutosha huwezi kuwa na utimamu wa mwili wa kutosha na huwezi kuwa na concentration ya dakika zote. Kwa hiyo kuna muda utakuwa na nguvu, alafu ikishakata pale kila mtu ataona, na opponent obvious atachukua mchezo kama ataweza kutumia makosa ambayo nyinyi mtakuwa mnayafanya, anaweza kuadhibu. Ndicho alichokifanya. Kwa hiyo siku concentration ilishuka, wakatumia makosa, wakatulazimisha kufanya makosa, tukafanya makosa, wakatuadhibu, wakasababisha goli la pili.
Okay, Fantuzzi United ina mdhamini
Hapana.
na wachezaji wengi ni wafanyakazi lakini wa kampuni.
Wapo, ni mchanganyiko wa wafanyakazi na wengine ambao wanatoka mtaani. Kwa hiyo
Okay, kumekuwa na kasumba ya timu nyingi za taasisi ambazo zinadhaminiwa na taasisi. Wachezaji wengi baada ya kupata ajira wengi wanakuwa hawajitumi, wanakuwa wamesahau kwamba kujituma kwao au kujitoa kwao ndo kulisababisha wao wakawa kwenye kibarua au kwenye hii ajira rasmi. Wengi wamekuwa hawajitumi. Hilo kama wewe kama kocha ambaye una malengo na timu hii ya Fantuzzi, umejipangaje kulidhibiti hilo katika siku zijazo?
kwa sababu hilo unachozungumza ni sahihi, kwa sababu kama binadamu mara ya kwanza unapambana ili walau upate upunguze ukali wa maisha. Ikitokea umepata ajira, akili inahama kutoka kupunguza ukali wa maisha kuanza kufikiria maisha mengine. Kwa hiyo ile hali ya kupambana lazima ipungue, kwa sababu unaanza kuwaza tena familia, unaanza kuwaza familia, kama mwingine alikuwa hajaoa ataoa. Kwa hiyo akili inahama. Kwa hiyo obvious,
Sasa wewe ukiwa kama kocha umejipanga vipi kwa hilo? Kwa sababu kama leo una watrain wachezaji hawa ambao kesho na kesho kutwa tena unaona tena fitness yao imekuwa sio nzuri au viwango vyao vimekuwa vimeshuka, maanake wewe ya kupasa tena kutengeneza wachezaji wengine. Sasa huoni kwamba lengo tutakuwa tufikii lengo kila siku tutakuwa tunazunguka pale pale tu, kila siku tutakuwa tunazunguka pale pale. Wewe umejipangaje kulikabili hilo?
Cha kwanza kwa sababu lile huwa linaonekana kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo pindi litakapoonekana kwa haraka sana linatafutiwa tiba. Kwa hiyo nadhani tutaanza kulitibu kwanza kwenye uwanja wa mazoezi kabla halijaja kuonekana kwenye uwanja wa mechi.
Fantuzzi FC ina miaka mingapi?
Ina miaka miwili sasa.
Nini malengo makubwa ya timu hii ambayo tunaiona Inapoelekea kama itaenda kufanya vizuri, malengo yenu makubwa nyie ni nini kabisa ambayo mnayategemea katika siku zijazo?
Kwa sasa tunaandaa timu. Alafu huwezi kuwa na timu tu ambayo inashiriki tu mabonanza kwa mwaka mara moja. Kunakuwa hakuna haja ya kuwa na hiyo timu. Mpango ni kwenda kushiriki mashindano rasmi. Kwa hiyo naamini tukiwa tayari, tukijiridhisha kuwa sasa tunaweza kwenda kupambana kwenye mashindano rasmi, kwa hiyo tutaenda kujisajili kwenda kwa kuanza kushiriki haya mashindano rasmi.
Okay. Katika jinsi, kwa jinsi mnavyowapata wachezaji wenu ili wanaochezea kwenye timu yenu, ni mchakato gani mnaochukuaga au mnaufanya mpaka mnawapata hao wachezaji?
Football ina filosofi zake, ina njia zake. Kwa hiyo huwa tunaitisha trial kwa maana ya majaribio, kuangalia vipawa vya wachezaji. Kwa yule ambaye tutalizika naye tunabaki naye, kwa yule ambaye hatujalizika naye tunamshukuru, anaendelea na maisha mengine.
Okay. Je, wachezaji wanaocheza katika timu hii ya Fantuzzi wengi wanakuwa ni yani wanasema wengi ni wafanyakazi na wengine ni mchanganyiko mitaani. Sasa je, wanacheza wanaotoka mitaani wale wanakuwa wanacheza kama ridhaa au wanalipwa na timu kama wenzao, kwa sababu wenzao wanapata mishahara huko ndani. Je, wao wanalipwa na nani au wanakuwa kama wanajitolea tu ni ridhaa?
Mpira wa ridhaa nadhani ulishapita siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Kwa hiyo na kwa hali ya halisi ilivyo sasa, hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kumwaga jasho lake afu likaenda bure. Kwa hiyo niwashukuru uongozi unawalipa wachezaji wote ambao wanatoka mtaani na kuja kuipambania timu.
Okay. Fantuzzi FC lazima tunajua kabisa timu yote lazima iwe na benchi lake la ufundi. Je, Fantuzzi FC benchi lake la ufundi likoje? Linaridhisha kama timu zingine timu inavyotakiwa iwe? Kwa sababu kuna misingi ya timu. Benchi la ufundi linatakiwa liwe na makocha wa viungo, makocha wa makipa, makocha, yani kwa kifupi mpira una mifumo yake. Je, vipi kwa Fantuzzi FC?
Kwa sasa huwezi kuwa na ukubwa huo wa benchi kuwa uwe na kocha mkuu, kocha msaidizi, fitness coach, uwe na analyst, uwe na video analyst, utakuwa ni uongo kwa sababu tuko mbali sana, hatujaanza kushiriki mashindano rasmi. Kwa hiyo nadhani tukishaanza kushiriki mashindano rasmi hao watu wataongezwa kwenye benchi.
Kwenye kumbukumbu zangu mimi katika kiwanja hiki hiki cha Gwambina, hii ni mechi ya pili leo mnapata draw, sijaona mkishinda. Wiki iliyopita mlitoka 1-1 na Nyumbu, nadhani na leo pia mmetoka 2 na Ngome. Okay. Wiki ijayo tumesikia kwamba mnaenda kucheza na Nyumbu tena Kibaha. Hauoni kutokuwa na benchi zuri la ufundi ndo linasababisha nyie kila siku kukosa ushindi?
Hapana, kwa sababu nipo mimi kama mwalimu, kama head coach, ninaye mwalimu msaidizi. Kwa hiyo siamui tu mimi peke yangu. Kwa hiyo yupo ambaye tunashare naye ideas, tunashauriana. Kwa hiyo nadhani ni matokeo tu ya mpira. Ndio kuna nyakati vijana wangu wana lose concentration, tunaadhibiwa kwa sababu tunaocheza nao wametuzidi levels, experience, kwa sababu kama Nyumbu wanashiriki ligi daraja la pili, hawa Ngome wana wachezaji wengi sana ambao wameshacheza Premier, wamecheza ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Kwa hiyo experience walionayo ni kubwa. Once wanapokutana na wachezaji wetu ambao ndo wanaanza safari ya mpira, lazima uone huo utofauti. Lakini nashukuru vijana wangu wanaonyesha upinzani mzuri. Tunaweza kupata hata hiyo sare tunaweza kupata hata hiyo sare kwa sababu kwa level ambao wamefikia wao, nadhani wao ilibidi watuadhibu sana. Kwa nadhani tupo kwenye uelekeo mzuri.
Okay, wiki ijayo mna gemu na Nyumbu. Mmejiandaaje nyie au mnategemea nini katika gemu hiyo ambayo itafanyika mapema hapo wiki ijayo?
Kwanza naenda kucheza na opponent ambaye tayari namjua. Kuna baadhi ya vitu tayari nimeshaviona. Kwa hiyo maongezeko ya mbinu yatakuwa ni machache. Mostly atakuja Na vitu vile vile ambavyo alivitumia hapa, atabadilisha vitu vichache tu. Kwa hiyo mimi na wachezaji wangu tutaenda kuandaa mpango, kwa sababu tushajua madhaifu yao, tushajua nguvu yao iko wapi. Kwa hiyo tutaenda kuandaa mpango kwa ajili ya kwenda kuyatumia yale madhaifu ambayo tuliona kwenye mechi ya kwanza.
Okay, ukiwa kama mwalimu wa mpira kwa Tanzania hapa wewe unawakubali walimu wangapi wa mpira?
Mimi mwalimu yoyote aliyenizidi namkubali na namuelewa.
Sasa kumekuwa na mbinu tofauti tofauti za kufundisha mpira. Wanasema wenyewe vijana wa siku hizi wanasema kuna modern football, tunafanya high pressing, hatuchezi kizamani ile zamani, sababu tulikuwa tunacheza mara nyingi tunatumia 442. Tunapisha na pisha, lakini siku hizi wanasema mpira unachezwa kwenye kichwa zaidi. Yaani unasema unacheza kwenye kichwa zaidi kuliko mwili. Sasa wewe kama wewe sasa hivi kwa sababu unafundisha vijana kama hao ambao wanataka wanajitafuta kutoboa katika ligi kuu au championship au kwenda mbele zaidi huko, kwa sababu lazima uwe na role model, unamkubali mwalimu gani ambaye unaona huyu anani inspire kufikia level hiyo ya mpira katika level kubwa?
Kwa Tanzania nadhani mwalimu ambaye nilikuwa na muadmire sana ashaondoka. Nilikuwa namuhusudu sana Nasri Nabi. Kwa hiyo kwangu yule alikuwa ni Mr. Tactician. Kwa hiyo alikuwa ni game reader mzuri mno. Nilikuwa napenda reaction ya team, na once anapofanya mabadiliko inakuwa mabadiliko chanya kwa ajili ya team. Anakuwa tayari ameshajiridhisha kuwa pale kwa opponent kuna mahala panavuja fulani, anaweza kwenda kupatumia pale panapovuja. Kwa hiyo nadhani kwangu huyo ndo alikuwa role model wangu.
Ukiangalia mpira ambao wamecheza Ngome, wewe kuna kitu unahisi kuna kitu unaweza kumfundisha mwalimu Neverin wa Ngome?
Kumfundisha sijakuelewa kwa maana ipi?
Wewe unaamini kwamba ukiangalia mpira ambao wamecheza Ngome FC na wewe ukiwa kama mwalimu unaamini kwamba kuna kitu ambacho mwalimu Neverin bado anakikosa, yani kwamba unaamini kabisa kwamba mwalimu Neverin ninaweza kumfundisha kitu hichi hapa ambacho yeye unaona yeye hakijui ukamfundisha?
Ukisema kumfundisha nakuwa namkosea adabu kwa sababu yeye amenizidi elimu ya coaching. Otherwise mimi nitakuwa na nafasi ya kumshauri kwa yale makosa ambayo, kwa yale mapungufu ambayo nimeyaona kwenye timu yake. Na nadhani hata yeye kwa sababu ana level kubwa ya coaching, ameshapitia changamoto nyingi, ameona na ana wachezaji ambao wengi ni wazoefu. Kwa hiyo nadhani inakuwa sio tatizo sana, kwa sababu tatizo linakuwa tu kwa wachezaji, kwa sababu kama mchezaji umeshacheza championship, umecheza premier, umecheza ligi daraja la pili, kuna vitu ukifanya kwenye uwanja wa mazoezi au kwenye uwanja wa mechi, yani mwalimu hana haja ya kukueleza kwa sababu ulishakutana nacho. Kwa hiyo kutofanya ni makusudi. Kwa hiyo naamini kuna vitu tunaweza tukarekebishana, akaenda kukifanyia kazi mazoezini, akawa na mwendelezo mzuri kwa sababu ana timu nzuri, inacheza vizuri, wamenipa kipimo sahihi, kwa hiyo namheshimu sana.
Okay, naomba tumalize hivi. Mwalimu Gamondi, Mwalimu Robertinho na Mwalimu Dabo, chagua darasa gani utaingia katika walimu hawa? Unataka uingie darasa moja tu. Umeambiwa bwana, chagua darasa moja la kuingia.
Kwa sababu wote wanafundisha mpira, kwa hiyo nadhani nitabaki kuwasikiliza wote.
Hapana, unataka uingie sehemu moja, huwezi kujigawa.
Swali lako limekaa very tricky, kwa hiyo
Kuna mwalimu Gamondi, mwalimu Robertinho na mwalimu Dabo. Unataka uingie darasa moja ukachote maarifa. Utaingia darasa gani? Sio dhambi kumkubali.
unajua hao walimu watatu wana philosophy tatu tofauti za football. Na aina ya football ambayo mimi nataka wachezaji wangu wacheze, Gamondi Anafanya high pressing ambayo kwa vijana wangu huku huwezi kwenda kumwambia afanye high pressing, kwa sababu unapofanya high pressing lazima uwe na fitness level yako iwe ya kutosha. Mwalimu Robertinho anacheza, anaanza kufanya mid marking anafanya mid block. Kwa hiyo nadhani kwa vijana wangu naweza kuwafundisha aina ile ya football.
Robertinho, asante sana mwalimu kwa wakati wako, mpaka siku nyingine tena bwana.
Asante sana.